Inakuja sala maiti. Asalatul mayit arba takbira fardha kifaya, ni takbira nne fardhi inayotosheleza, ikiwa watu 10, 100, 200, 300, hata wakiwa watu watatu, kama hamna wengi inatosheleza, wamsalie wakamzike. Namna sala maiti, takbira nne fardha kifaya. Baada takbiratul ula unasoma surati al-Fatiha, na baada takbiratu thania as-salatu al-ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid. Alafu unaingia takbira tatu, Allahu akbar, ad-du'a lil mayit. Na uchache wa dua inatosheleza kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu kama ni mwanamume, au Allahumma ighfir laha warhamha kama ni mwanamke. Hii uchache wa dua. Baada ya takbira nne unasema Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Kama ni mwanamke, Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa laha. Baada hapo salamu kulia na salamu kushoto. Hapa tumshamsalia maiti. Sasa kuna jambo ambayo maiti anaposaliwa imama anakaa wapi? Kwa mwanamme imama anasimama kwenye shingo ya mwanamme. Kama maiti ni mwanamke, imama anasimama kiunoni kwa mwanamke. Na kama majeneza ni majeneza mawili, jeneza la mwanamme na la mwanamke, anatangulia hapa mwanamme, mwanamke anakuwa nyuma yake. Sasa mwanamke anakaa vipi? Mwanamke husogezwa jeneza lake iwe kiuno na shingo ya mwanamme sawa sawa, kisha imama anasimama hapa kwa sababu anamsimamia mwanamme. Unaona? Jeneza la mwanamke linasogezwa huku, imama anasimama hapa kwenye shingo, anasali, maana anamsalia huyu hapa na anamsalia mwanamke kiunoni.
Eti kichwa cha maiti kina watu, unaona siku hizi watu wanahitilafiana.
Naam.
Kuna jeneza katika kuweka, kuna lazima kichwa kikae upande fulani, kulia ama kushoto.
Ni bora kulia.
Bora kulia.
Bora kulia.
Maiti ikae kulia, kichwa kikae kulia.
Naam, naam.